Unajua kusoma eh?
Najua, but kwa saa hii niko na shida ya macho kidogo.
Shida ya macho, mpe miwani, shika miwani. Labda ni mwangaza ndo mwingi, mwanga mwingi. Mgeuzie asome. Unaona vizuri au shida ni nini? Kama huwezi kusoma wewe sema tu tutakusomea.
Mnaweza nisomea tu.
Tunaweza tukakusomea. Nadhani kuna mwanga mwingi. Inasema nini? Wewe unajua kusoma eh?
Najua kusoma.
Alafu wewe
Nasema, lakini katika kuagiza
hapa tumpe asome mwenyewe.
shika.
Lakini katika kuagiza haya, siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu nasadiki.
Wapi? Ndio. Yaani kuna faraka. Ukisikia faraka kuna migawanyiko mingi sana huko kanisani. Naye nusu anasadiki. Paulo ndio, endelea.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Badala ya ile kusanyiko la dini kuwa na umoja na kutakasa saumu, huku watu wanakuwa na faraka, alafu kuna uzushi, sawa?
Kwenu.
Wapi? Ukisema kwetu utakuwa na kusudia labda msikitini, eh?
Kanisani.
Eh?
Kanisani.
Kwa hivyo kwetu ama kwenu?
Kanisani kwetu.
Eh?
Kanisani.
Kanisani kwenu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni sana kwenye channel yenu muipendayo, channel nambari 1 ya dawa, dawa mitaani, dawa mashinani, dawa popote wakati wowote. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa nipo katika msikiti wa Mukurweini, katika markazi ya Mukurweini ya Waislamu wapya. Alhamdulillah, nimekuja hapa kwa sababu kama ulivyojionea hapa kuna kazi inaendelea. Alhamdulillah, baada ya siku nyingi, miezi mingi, baada ya kusema tunahitaji kumalizia parking, mashallah, sasa hivi wakati wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameleta rehema zake. Alhamdulillah, tumeweza kufanya mambo haya yawe ni yenye kukamilika. Alhamdulillah, tumeweka kabro kama unavyojionea, alhamdulillah. Lakini sitaki niseme sana, maana wenye kuweka wako hapa, nataka tujuane kidogo. Mimi naanza na huyu, tujuane kidogo. Kaka, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Nicholas Mwangangombo.
Nicholas ama Niki?
Yeah.
Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na ukiniangalia mimi unaona ni mtu wa dini gani?
Wewe ni Mwislamu.
Kwa nini umejua mimi ni Muislamu?
Juu tuko kwa msikiti, venye umevalia.
Vile nimevalia.
Yeah.
Nini kingine kinakufanya umjue mtu kwamba ni Muislamu?
Saa acha niseme kuvalia kwake, yaani kuongea, bado hiyo inaweza kufanya unajua yeye ni Mwislamu.
Kuongea.
Yeah.
Waislamu wanaongeaje?
Yaani kuna Kiswahili yao na Kiswahili ingine ni tofauti tu.
Kiswahili ama Githweri. Hapa kuna mwingine. Nawe kaka unaitwa nani?
Mi naitwa Steven Wafula.
Unaye ni Steven Wafula ama Man Stevo.
Yeah.
Man Stevo, wewe ni mtu wa dini gani?
Mi ni Mkristo. Yeah.
Na wewe ni Mkristo. Mwenzako pale Bwana Niki anasema amejua mimi ni Muislamu kwa sababu tuko msikitini, wakati yeye pia yuko msikitini. Ikiwa kuingia msikitini ndo kunamfanya mtu kuwa Muislamu, basi sisi sote ni Waislamu au vipi?
Yeah.
Lakini wewe ni Mkristo.
Si, ya ukweli.
Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Najua kwa sababu kulingana na mavazi na kuongea pia, na kwa sababu tena wakati tunaingia hapa masaa ya ikifika ya lunch ama ya saa 10, kuna yule ambaye anaswali pia, hiyo inaonyesha kuwa ni Ni Waislamu. Yeah.
Katika kuishi kwako hakuna jambo ambalo limekuwa tunasemaje, linakutia dukuduku labda kuhusu dini ya Uislamu? Ungependa leo uulize swali ujibiwe, alafu uone kama utafaidika kiimani?
So mi nilikuwa nauliza tu kwa sababu kunalo kwa sababu ya nilikuwa nataka kujua kwa nini nyinyi mnaitwa Waislamu na sisi kuna wengine tunaitwa Wakristo, na kuswali kwenu mnaswali Mungu gani tunaabudu? Hivyo tulikuwa nataka kujua, kwa sababu mimi ni Mkristo, najua naabudu Yesu.
Ndio.
Yeah.
Mpendwa mtazamaji, hapo kumekuja maswali mawili. Swali la kwanza, anataka kujua kwa nini sisi tumeitwa Waislamu, wao wakaitwa Wakristo. Swali la pili, kwa nini? Swali la pili nasema nyinyi mnamwabudu Yesu, sisi tunamwabudu nani?
Yesu. Nani? Yeah.
Aha. Bila kupoteza muda, swala hilo tunalijibu sasa hivi. Wacha niagize vitabu viweze kufika hapa inshallah, ili tukuonyeshe kwenye kitabu. Si unajua kusoma?
Yeah.
Inshallah atasoma mwenyewe. Kuna rafiki yangu mwingine hapo wa zamani sana, nafikiri huyu ndio engineer mwenyewe. Mwenyewe atuambie jina lake. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Amin. Ama amina.
Amen.
Nyinyi mmeweza kusema amen.
Amen. Yeah.
Sasa umesema anaitwa nani?
James.
Yakobo. James.
James Yakobo ni sawa.
Yakobo alikuwa ni Yakubu lakini Muislamu. Sasa wewe James, wewe ni mtu wa imani gani?
Mi ni Mkristo.
Asante sana. Karibu kwanza hapa msikitini pamoja na grupu lako, na najua mlishakaribishwa kitambo.
Nashukuru.
Sasa katika kuishi kwako na sisi hapa au na Waislamu walioko hapa, umejionea wanafanya ibada, wanaingia msikitini, wanatoka, wanapita, wanakwenda huku na kule.
Kweli.
Umejifunza nini hapa?
Ile ambayo nimejifunza kwenu ni kitu naweza sema kwa Kiingereza inaitwa dedication. Dedication to your faith and discipline. Hiyo ndio naweza kuwa nimeona sana kwenu. Na pia kuwa united or loving each other. Yes.
Thank you very much for those compliments.
Yes.
Very few but very strong.
That's what I've observed.
I appreciate.
Yes. It's what I've observed personally.
Sasa hakuna swala ambalo ungependa kuuliza, labda kuna dukuduku kwenye moyo wako, ungependa kujua hawa Waislamu pamoja na kuwa wako dedicated, loving, disciplined, kuna kitu unaona hakiko sawa au ungependa kujua zaidi?
Kwa sasa I'd say as a Christian, of course there are things that may be fundamentally different, but unless I myself first, unless I'm just speaking for myself, I'm not speaking for Christians in general, but it would be nice to understand, first for us Christians to understand the Bible properly, so that we can then be able to see what are these differences and why are these differences. And maybe, okay, though for those who are lucky enough to have the Quran, I think they can have a better comparison. But once, if I get the opportunity, I'll also study both books and see what is the fundamental difference therein. Though I know there's a fundamental difference. As a teacher, I know you know that.
Exactly, because in Islam we have, you see, Islam is built on five pillars. The first pillar is the profession of faith. We call it Shahada, whereby you confess that there is none worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala, the exalted one, God Almighty, the Shahada. And also you confess that Muhammad, peace be upon him, is a prophet and a messenger of Allah. Allah is God Almighty. And the second one is prayers, the five prayer. Another pillar is zakah, the alms.
The offering and the gifts. Huh?
Yes.
All right.
And also we have another one that is a saum, that is fasting in the holy month of Ramadan, of which we are in that month right now.
Oh, fasting. Okay. And it's okay that you have a month.
Though for us Christians, we may do it a bit differently. You may set aside based on how well you have grown in the faith. You can do it anytime from 3 days, 7 days, 21 days, 40 days. But we don't usually have a specific month for fasting. You fast as the Spirit leads. That's what we say. As the Holy
Is that the spirit or as you feel like?
Spirit leads. Or if you want, like say, if you want to seek God, if you want to, that's for us, eh? If you want to grow deep to nurture your faith, that's when you do a lot of fasting. Or if you want to desire maybe an answer or something from the Lord that you must really deal with it in prayer, that's when we do fasting. We don't really have a specific month per se. Yes.
Okay, according to the Bible, I know there is a specific month and there is a certain way of fasting of which you should be following something, some guidance. Because if you leave it open to anyone or to everyone to do as they wish, you will not have a systematic way of doing things.
A little, I won't say I know everything, but from the little I know is, if we take the example of maybe how Christ fasted in the wilderness, though it's also a bit extreme because it took 40 days dry fasting.
Do you think you can do the dry fasting 40 days,
You grow in that discipline. It's a discipline you grow.
day and night, without taking anything?
That's a discipline you grow in.
Do you think you can make it?
Someday, maybe yes.
Don't you think this will be the Shakahola system of doing things?
Always when fasting, you don't just fast as a hunger strike. You also read your Bible. There is a reason you're doing the fasting. You don't just fast just for the sake of it, or just because the pastor says that we'll fast. There has to be a system. Maybe we'll start maybe by praying for families. Maybe we'll pray for this. There is always a guideline, and it should always be anchored for us. It should always be anchored in the Bible to avoid accidents or terrible incidences like that. Shakahola massacre.
Okay. The fifth pillar of Islam is called Hajj. Hajj is the pilgrimage to Mecca.
Oh, thank you. Okay.
You understand?
I've heard of it.
Okay. So you said you have never had a copy of the Quran. And today, inshallah, I will make an arrangement. You have a copy of the Quran.
That won't be necessary, sir.
Yeah.
Okay, if you'll allow me, I'll tell you why. There was my parent, there's my mom who did a course. I don't know the specifics, and they were given a Quran, though I don't know, but I presume it's the same one.
So at home you have a copy.
Yes.
That's your mom's copy.
So I should have my own.
I want to give you your own copy.
It's okay. I'll appreciate. I won't mind.
So it's a translation of, yes.
It's a gift from a friend. I think I'll take it as that.
I think you are good in English.
I'm good, definitely.
Okay.
Yes.
I want to answer a question from your colleague.
It's okay.
He asked me two questions.
It's okay.
Why are we called Muslims and whom do we worship?
All right. Okay.
Okay.
It's a pleasure.
I'll be back to you.
Thank you.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama unavyojionea kazi iliyoendelea hapa ni nzuri, mashallah, na tuko na furaha sana. Yaani hii project ya hapa Mukurweini mashallah imeenda vizuri, na japo kuna changamoto za hapa na pale, alhamdulillah kazi inaelekea ukingoni, kazi ya ujenzi, na iliyobaki ni kazi ya kuwafunza wanafunzi, na hili pia ni jambo ambalo linatakiwa ushirikiano mkubwa sana baina yetu sisi tunafanya kazi hii ya dawa na nyinyi mnaotazama. Naam, na najua kuna baadhi ya wasiopenda mambo haya, na tunajua wanafanya juhudi juu chini kuona kwamba hii kazi haiendelei, lakini inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu watashindwa. Watashindwa kabisa inshallah kwa jina la Mwenyezi Mungu. Alright, mpendwa watazamaji, nimetafuta kopi ya Qur'ani na niko na baadhi ya wanafunzi hapa, na unajua yule head boy wao yuko hapa, ama Kijana mkubwa yuko hapa na kopi ya Quran kama nilivyokuahidi rafiki yangu, hii ni kopi yako. Sasa ukinawa mikono nitakupatia, kwa sababu unaona kidogo bado uko kwenye shughuli. Ni ya Kiingereza. Very smart. So unaona eh? Bwana Wafula, umewahi kuona Quran wewe?
Bado sijaiona. Yeah.
Na wewe ungependa kopi pia
Ningependa pia.
ujisomee?
Yeah.
Okay, sasa naomba msomaji wangu uweze kusogea hapa na Big Boy naye achukue hii, yule akisha nao utamkabidhi kopi yake inshallah. Hasa wewe ameniuliza swali, ameuliza kwa nini nyinyi mnaitwa Waislamu? Na kwa sababu vitabu vilikuwa mbali kidogo, nikasema viletwe, naye akawa pia amekuja kwenye kazi yake pole pole tu. Sisi tumeitwa Waislamu kwa sababu hii. Fungua hii Qur'ani. Fungua Qur'ani. Yaani ukisikia Waislamu kwa lugha ya Kiswahili ni wanyenyekevu, ama Muislamu ni mnyenyekevu. Kwa hivyo Uislamu utakuwa ni nini?
Ni unyenyekevu.
Unyenyekevu, right. Sasa Qur'ani sura ya 22 aya 78 inasemaje? Unajua kusoma eh?
Najua, but kwa saa hii niko na shida ya macho kidogo.
Shida ya macho, mpe miwani, shika miwani. Labda ni mwangaza ndio mwingi, mwanga mwingi. Mgeuzie asome. Unaona vizuri au shida ni nini? Kama huwezi kusoma wewe sema tu tutakusomea.
Mnaweza nisomea tu.
Tunaweza tukakusomea. Nadhani kuna mwanga mwingi. Inasema nini? Wewe unajua kusoma eh?
Najua kusoma.
Alafu wewe tuambie kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Bashir. Mimi mwenyewe ni Muislamu na nasoma madrasa.
Madrasa gani?
Nasoma madrasa ili niweze kujua elimu ya madrasa ya msikiti ya Mokoroine.
Madrasa gani? Ya, eh? Oh, nilidhani kwingine.
Madrasa ya Mokoroine Mosque. Ndio nasomea ili niweze kujifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu ili niweze kufafanuliwa mzuri, kuisoma na kuandika.
Ndio. Kiarabu umeanza kujifunza?
Kiarabu nimeanza kujifunza, najua ingali sijui yote, lakini saa hii najua kusoma Kiarabu hata kaa si yote.
Ndio. Okay. Vizuri sana. Hayo ni matunda ya dawa. So, hebu msomee aya 78 na nikiasikie, na kuna mwingine hapa sikujua jina lake. Wanakuita nani eti?
Naitwa Wachira.
Washira. Okay. Washira. Shira manake ni kesi. Sijui kesi ya shamba au ni kesi ya nini sijui.
Kesi ya mambo mazuri.
Haya, na tutasoma na tutaanza kusoma sasa. Enyi mlioamini, salini.
Unasoma 77 enda 78.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyostahiki,
Kama inavyostahiki.
kama inavyostahiki kupiganiwa. Na yeye amekuchagueni
Muwe umma ulio
muwe umma ulio bora. Wala hakuweka juu yenyu mambo mazito katika dini.
katika dini. Pia unajua unajifunza dawa, sio?
Najifunza dawa.
Inshallah.
Inshallah.
Ukifuatana nasi kama miezi miwili mitatu utakuwa ushajua kufungua kitabu vizuri, kusoma hizo aya kwenye kikomo, kwenye kukomo na koma, kwenye kuendelea unaendelea, unafululiza, lakini usifulize.
Ni kweli.
Haya, tuendelee.
Kisha nayo dini hii ni mila ya baba yenyu Ibrahim, yeye Mwenyezi Mungu
Na hii ona, na hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
alikuiteni Muislamu.
Unatua kidogo.
Natua kidogo.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni tangu
Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko na katika Korani hii pia mumeitwa jina hiyo.
huku jina hilo.
Jina hilo.
Eti Mwenyezi Mungu alituita nani?
Waislamu.
Kwa hivyo sisi tunaitwa Waislamu kwa sababu nani ametuita?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Asante sana. Swala lako limejibiwa?
Nimejibiwa.
Akauliza swala la pili. Kwa nini wao wanamwabudu Yesu na sisi tunamwabudu nani? 21, 20, 2, 21 huku. Sura ya pili iko huku. Hii ni sura ya pili aya 21 inasemaje? Hapa.
Enyi watu, muabudini Mola wenyu ambaye.
Mwabuduni,
Enyi watu,
mwabuduni.
muabuduni Mola wenyu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenyu ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo sisi tunamwabudu nani?
Mola yenyewe.
Ha?
Mola
Mola ambaye ni mmoja ama wengi?
mmoja
Hivi aliyetumba sisi na wale wa kabla yetu ni nani?
ni Mola.
Mnamuitaje kule kwenu?
Kabla yako
Tunamuita
Nyasaye.
Nyasaye. Kwetu tunaita Nyasaye. Yeah.
Ulikuwa umesahau.
Nyasaye kwani ni wangapi?
Ni mmoja. Yeah.
Na si ndiye aliyetumba sote sisi?
Ukweli.
Sasa ndio Qur'an inasema tumwabudu huyo Nyasaye. Inalingana tu mnamuitaje. Sisi huku hapa Central Province wanasema Gai. Ati nani?
Ngai.
Ngai ama Gai. Gai mwene hinya wothe.
Wameru wanamuita Murungu.
Ngai we, yes.
Unaelewa?
Ngai wa hinya yote.
Mwene mwene hinya wothe.
Mwene wa hinya. Mwene hinya wothe.
God Almighty ama Almighty God. Sasa kuna watu wengine wana tabia kama hiyo yako ya kusema wanamwabudu Yesu na Yesu ana mafundisho yake tofauti na hayo uliyoyaleta. Mpaka wakatunga nyimbo, Jesus is a mighty God.
Mighty God is a mighty God.
Everybody bow before him. Eh?
Jesus is a mighty God.
Alafu muoga muoga sijui. Sasa sikiliza, wewe unaamini kitabu gani kati ya Qur'an na Biblia?
Naamini Biblia
Kama ni kitabu cha nani?
kwa maana ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sikiliza vile kinasema. Fungua kitabu cha Mathayo 4:10.
Mathayo.
4:10. Mathayo ni huku. Umewahi kwenda kanisani wewe?
Bado sijaienda kanisani.
Ndio maana hujui kufungua Biblia, au sio?
Ndio maana sielewi mzuri hii Biblia.
Mathayo ndio hii.
Mathayo ndio hii.
Mbona niki mmeenda mbali? 4:10. Msomee. Tuulize Yesu. Je, Yesu yeye anastahili kuabudiwa? Maana kuna watu wanamwimbia Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana. Hebu soma.
Haya, tunaanza mstari wa 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Enda 10.
Haleluya. Haya. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana
Imeandikwa ama nimeandikwa?
imeandikwa, msujudieni Bwana Mungu wako.
Msujudie Bwana Mungu wako,
Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu.
Umuabudu yeye peke yake.
Ati Yesu anasema ufanye nini?
Mwabuduye Mungu peke yake.
Rudia tena.
Haya. Msujudieni.
Sasa nitakunyang'anya kazi ya kusoma. Wa Shalom aka wa Shalom, lakini siku hizi ni Abdul Karim. Hebu soma 4:10 nasemaje hapa?
4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako, samahani, nenda zako Setani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa hivyo umsujudie nani?
Bwana Mungu.
Hivi unajua sisi tumefunga ndio, lakini wewe umefunga?
Hapana, mimi sijafunga.
Umekula lunch?
Bado sijaenda lunch. Yeah.
Ndio maana volume iko chini.
Yeah.
Haya, tutaangalia, japo sisi huku hata ukiambiwa karibu sasa hii huwezi pata chochote, lakini inshallah tutakutafutia maji.
Sawa sawa.
Sasa hapa maandiko ambayo mnayaamini nyinyi ni ya Mwenyezi Mungu na mnaamini Yesu huyo mnamwabudu kwamba ndiye Mungu wenu. Sikiliza Yesu anasemaje. Imeandikwa. Kwanza alimwambia shetani baada ya kuwa shetani anamjaribu, anambia sigeuza mawe yawe mikate. Sijui shetani alikuwa anapenda mikate au Yesu ndo alikuwa anapenda mikate, lakini Yesu yenyewe alikuwa kila mikate kwa wingi, si ni kweli?
Ukweli.
Na samaki.
Yeah.
Sasa akamwambia nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa kwamba msujudie nani?
Mungu wako peke yake.
Umwabudu yeye, uniabudu mimi Yesu, au umwabudu Mungu wako?
Mungu wako
Qurani ikasema tumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu peke yake.
Peke. Kwa hivyo kati yako wewe na Waislamu nani anafuata maandiko?
Waislamu ndio wanafuata maandiko, but unajue, najua ni Waislamu wanafuata maandiko. Lakini kulingana na Biblia, Yesu ndiye mwana wa Mungu na ndiye Mungu alitumia, Mwenyezi Mungu alitumia. So hata tukiabudu Yesu bado ni kama Mungu kwa sababu Mungu yu ndani yake. Yeah.
Kwa hivyo ukitumiwa mjumbe yoyote unamwabudu huyo.
Siwezi muabudu huyo kwa sababu ninajua hakuna Yesu mwingine isipokuwa mwana wa Mungu peke yake ndiyo ambaye Yesu alitumia. Yeah.
Kwa hivyo Yesu mwana wa Mungu.
Alafu mwalimu
Kabla ya kwenda huko kwa mwana wa Mungu, subiri kidogo. Najua nafanya point yangu inapotea.
irudi sasa inshallah. Unajua kile kimenifurahisha wakati nilikuwa nasoma hapo mbeleni alikuwa analemewa kidogo, lakini ikifika ni pale kwa kuita Yesu mwana wa Mungu amefunguka volume yote.
Sasa mimi swali langu nilikuwa nataka kumuuliza hivi. Wakati Yesu alitumwa ulimwenguni, sababu hapa tumeona anasema imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako mwabudie peke yake. Ni wapi wewe ulisoma kwamba anayetumwa na Mwenyezi Mungu anafaa pia kuabudiwa?
Sijasoma mahali popote pale, lakini kila ambacho ninajua na kulingana na imani yangu, najua Yesu alikuja kama mtu, yeye ndiye Mungu Mwenyezi Mungu alimtumia yeye. Kwa sababu kama angemtumia yeye, huenda hii injili haingetufikia sisi.
Ni kweli Injili alitumwa Yesu akaileta duniani. Injili kasema mwabuduni nani?
Mwenyezi Mungu pekee.
Ukiabudu Mwenyezi Mungu pekee utamwabudu Yesu?
Bado nitamwabudu kwa sababu yeye ndiye ameleta hiyo injili, na kupitia kwake sasa, kupitia kwake ndio sasa maombi yetu.
Hiyo Injili inasema umwabudu Yesu au Mungu pekee.
Kulingana na maandiko inasema muabudu Mungu pekee.
Lakini kulingana na wewe unaona hata huyu Yesu, wacha nivunje sheria kidogo ni mwabudu pia Yesu.
Sijafunja sheria kwa sababu ni mwana wa Mungu na
Subiri kwanza, mimi sitaki kuingilia kwa mwana wa Mungu maana ni topic nyingine. Sheria unazijua amri 10.
ninazijua.
Ya kwanza inasemaje?
Usiabudu miungu mingine
Ila
ila Mungu wako pekee.
ukisikia pekee, ukisikia Wafula anafanya kazi pekee, kuna msaidizi.
Hakuna msaidizi.
Ukisikia Wafula amekamata koleo peke yake, kuna mwingine amekamata
Hakuna mwingine.
ama ameshika. Maana Kiswahili pia ndio hivyo balabala.
Hapana.
Kwa hivyo usiabudu miungu mingine ila mimi, wengi au mmoja.
Mmoja.
Sasa sikiliza Qur'an, nimalizane na wewe. Ukiamua kuendelea mwabudu Yesu, hiyo ni yako, lakini maandiko yanabaki vile vile, yameandikwa, yamekauka. Qur'ani sura ya 112 umsomee, na pia Nick, kama kuna swali Wachira na my friend Mogo unaweza ukauliza, msomee hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ati yeye ni,
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
kwa hivyo sio wawili.
Hapana, ni mmoja.
Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala ana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hana anayefanana naye hata.
Mmoja
Na unasikia hapo mbeleni hapo tumesikia hakuzaa wala.
hakuzaliwa.
Kwa hivyo ukisema kuna mtu fulani ni mwana wa Mungu utakuwa umefanya nini?
Naweza nikauliza swali.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani tunaambiwa anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa ibada, katika kumwomba, kumtegemea na kumwomba ni nani?
Mungu, Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Wewe unataka uzima wa milele?
Nataka sana.
Sikiliza Yesu vile anasema, shika 17:3 kitabu cha Yohana. Njoo ulize swali Bwana Mugo. Njoo hapa. Najua unataka kuingia kwa mwana wa Mungu. Msomee 17:3.
13 imefika hapo. 3 inasema
Unajua huyu alikuwa ni mwimbaji zamani huyu. Hivi unamfahamu huyu?
Eh?
Umewahi kumuona huyu?
Nimemwona kwa ile muda tumekuwa hapa msikitini.
Hapa tu msikitini. Kabla hapa hujamuona tena.
La hasha.
Akivaa kilemba utamjua. Hebu kidogo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza tusome andiko.
Mathayo 17 mstari wa 3, Yohana ya 13 mstari wa 7 inasema 3.
Yohana, uko kwa 17:3. Wewe nawe saumu nini?
Na unajua hii ndio yangu ya kwanza Ramadhani.
Hujapinda pinda kidogo huko ukaenda ukapiga tama la maji.
Kataa, sio hiyo, hapana. Kwa sababu katika nguzo za Uislamu ni moja. Yeah.
Ni mojawapo yani katika nguzo hizo.
Ni moja hapo. Yeah. Hii Yohana inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo uzima wa milele ni kumjua nani?
Mwenyezi Mungu pekee.
Hebu rudia tena, nataka maneno yote hizo sifa ambazo zimetajwa hapo zinukuu moja moja.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Pekee na kweli uliyemtuma. Eti umjue nani?
Mwenyezi Mungu pekee.
Wa kweli
Wa kweli
na wa pekee.
na wa pekee.
Sifa mbili hizo, ni wa kweli na ni wa.
Pekee.
Ukisikia ni wa pekee, kuna mwingine kando yake.
Hakuna mwingine.
Kisha ujue kuna mwingine aliyetumwa ambaye anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Ambaye ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Ukishajua Mwenyezi Mungu ni wa pekee anastahili kuabudiwa, na huyo ni wa kweli anastahili kuabudiwa, na ukajua Yesu ni mtume wake, utapata nini? Rudia mara ya mwisho.
Na uzima wa milele,
Hapo hapo. Ati na nini?
Na uzima wa milele.
na uzima wa milele ndio huu.
Yaani ukisikia ndio huu umewekewa wazi, ni wewe uchague, utauchukua ama utaingia ama utakataa. Si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo uzima huu ili upate, unakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni,
Ni wa pekee na wa kweli.
na ujue Yesu ni.
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na mwisho wa mitume
Na akina Musa, Ibrahimu, Nuhu, nani wote hao waliotajwa hapo katika maandiko haya kwamba ni mitume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini hawafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa?
Wa kweli na wa pekee.
na wa pekee.
Asante sana. Hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Swali gani unataka kuuliza?
Kuna John 17.
John 17:1
Not one, really.
23 6.
If we read, okay, we can read, but the whole of it would be too long.
Where can we start? Where do we start?
We can read from 18. As thou hast sent me into this world, even so I have sent them into the world. That shows that God is sent, that Jesus is sent of God, isn't it?
God. Yeah.
Oh, just a minute. I hadn't prepared. Imeenda wapi?
Wewe itafute polepole, hakuna shida. No problem. Wachira, uko na swali kuuliza Waislamu siku ya leo? Hii ni golden chance. Umesikia porojo porojo labda mtaani, Waislamu wanasema idhiramu umekaga idhiramu, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Hebu leo uliza hapa, wako hapa watakujibu.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu fasting. Hiyo tu.
Oh, if we read verse 1, huh?
Sasa huyu anataka kujua kuhusu fasting.
These words spake Jesus.
Nitakujibu.
These words spake Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come.
Hiyo nasoma moja, sio? Sasa nilikwambia ni 17:1.
Glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee. And thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. So that shows that you're in line na ile Yesu alisema he's the way, the truth and the life. What about that?
We are very much okay with that. That Jesus saying he's the truth, the way and life. Tuko sawa.
Okay.
Because not unless you believe in what Jesus was given, even as a Muslim, if you deny that Jesus was sent by God, he was given the Injil to come to lead the people to the right path. If you deny that, then automatically you become a disbeliever.
And if we go back to where Jesus, when he was baptized by John the Baptist, the Holy Spirit came upon him and said, "This is my beloved Son, in whom I am pleased."
Pleased with.
What doesn't that show that indeed that Christ is the Son of God?
We don't believe that God has a son, because, and even if you say begotten, not made, by begetting, that means God can give birth.
Begotten, not made. Yes.
Do you know the real meaning of begetting?
Maybe you can use another word and say,
No, we are not going to use another word because that is what we have been reciting all the time. For God so loved the world that he gave his only begotten son.
very good.
Yeah? Huh?
Very good. Because begotten can also mean a manifestation. Like there is God the Father, God the Son who is Christ, and the Holy Spirit. Is that in order? Not three gods.
How many?
Three manifestation, one God. Yes.
Now, if you call Jesus God, are you okay with that?
It is okay because it's a manifestation of God. Yes.
So Jesus is God.
Yes.
And the Holy Spirit is God.
Yes.
And the one who sent them is God.
Yes.
Okay. Can you read for me John 14:28? Kuhusu kufunga, Waislamu wanafunga kwa sababu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema katika sura ya pili aya 183, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Na tutakuja kusoma katika kitabu cha Biblia kabla mjaondoka, uweze kuona pia katika Biblia watu walikuwa wanafunga Ramadhani kama sisi. Okay?
Mm.
Sawa.
Nimeelewa.
Haya, umefika hapo.
Nasema 14:28. You have heard how I said unto you, I go away and come again unto you. If you loved me, you would rejoice, because I said, I go unto the Father, for my Father is greater than I.
Now this is Jesus talking. He's referring to God as his Father according to this translation of the Bible. Okay? But the point here is Jesus is saying, for the Father is greater than.
Than him, than Jesus.
So who is this Father?
God the Father, definitely.
God the Father is greater.
Yes.
So Jesus is not greater than the Father.
They are just manifestation of the same God.
So one side is the manifestation on one side is greater than the other.
It had to be so for the benefit or for the way of salvation, because God had to give a sacrifice for the atonement of our sins after Adam sinned in the beginning of the world.
Now this sacrifice is Jesus.
Yes, true.
And Jesus was killed.
Yes, he was crucified.
He was crucified according to your faith.
Yes, he was, according to the Bible, not the faith.
Okay, of the three, you say three Godheads, I don't know. So one, the three manifestations. Now, after Jesus was killed, according to your faith, now before rising again, there were two left.
He rose again. Not two. It is not two distinct things. It is one God manifesting in different ways. Yes.
Read for me Matthew 27 from verse 45.
Matthew 27.
Yes. Yeremia 36:9.
Now, from the sixth hour there was darkness over all the land unto the ninth hour. I go on.
And we are talking about crucifixion.
Yes.
Okay?
I go on.
Yeah.
And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, my God, why hast thou forsaken me?
So this manifestation, because now you want us to use these terminologies, the manifestation, Jesus was calling to another manifestation. Okay? God.
The Father.
And which name did he call him?
My God, my God, according to, instead of Eli, Eli. Yes.
So Jesus has a God.
Not has a God. He's
He's calling to a God, certain God.
still God.
Calling to whom?
Calling unto God.
Can that God the Father call Jesus my God
He has not, he called him his son.
or my son? So one of them, according to you, because in Islam we don't believe God has a son. God is all-knowing, all-wise. He's alone. He's one.
But still in Isaiah, there's a place where it is said, a son unto us a son is born, or a son is given, and the government shall.
I know that is in Isaiah 9:6.
Wasn't he talking about Christ?
No, because we don't believe what we know. This book we are reading, it's doctored. So many things have been tampered with. That's why we don't take the whole Bible as the Holy Scripture, the Word of God as a whole. And that's why we are giving you a copy of the Quran, that you should go and read the Quran. After reading the Quran, you'll be able to distinguish between the words of God and those the words of the scribes and the translators. And also, we have so many people who have put their own things in the Bible. For example, read for me Jeremiah chapter 8 verse 8. Umefika hapo?
30 na
36:9. Msomee huyu. Njoo hapo msomee aone.
acha nikae hapa hivi ndio ikuwe kwa okay, 30 na
Unajua kusoma? Hebu ajisomee mwenyewe. Anzia hapa.
Basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ati walipiga mbio ya kufanya nini?
Mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Wakafunga saumu, si ni kweli? Na ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa kenda.
Mwezi wa kenda. Kwa Kikuyu mnasema,
Mwezi wa kenda.
na kwa Kiswahili kingine.
Mwezi wa tisa.
Na sasa hii mwezi wa Ramadhani nikwambia ni mwezi wa ngapi? Ama umesahau? Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9.
Wa tisa.
Kwa hivyo pia hawa kwa lugha nyingine walifunga nini?
Walifunga mbele za Bwana.
Walifunga nini? Sisi tumefunga mwezi wa Ramadhani, na wao walifunga nini? Ikiwa sisi tunafunga mwezi wa 9 ni Ramadhani, na hawa walifunga mwezi wa 9, ina maana pia hawa walifunga nini?
Funga ya Ramadhani.
Ni sisi tumekusomea ama umejisomea?
Nimejisomea.
Walifunga mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kenda.
Na mwezi wa 9 unaitwaje?
Mwezi wa kenda. Na Kikuyu.
Kwa Kikuyu eh? Na kwa Waislamu tunahitaji?
Mwezi wa tisa.
Ramadhani.
Ramadhani. Ramadhani.
Eh?
Nimeelewa Ramadhani.
Umeelewa? Ndio hivyo sasa. Na Yesu pia si alifunga siku 40?
Alifunga siku 40.
Na Musa si alifunga?
Mara kadhaa.
Lakini anasema siku 40 pia alifunga bila kula wala kunywa, wakati aliendea zile mbao za mawe, the tablets. Si ni kweli? Umeelewa kwa nini tunafunga?
Nimeelewa.
Lakini pia Yoeli anasema 1:14, Yoeli anasemaje? 1:14 18, hebu niangalie Yoeli alafu tutarudi hapo. Acha nimsikilize bwana Mogo.
Ndio ulikuwa unasema we are wise and the law of the Lord is with us. Lo, certainly in vain made he the pen of the scribes is in vain.
So unaona the pen of the scribes, ile kazi inafanya. They keep on changing things. And we have so many versions of the Bible. I'm very sure you know about that.
I would say translations, because like if the Bible was written in Hebrew or maybe the later New Testament translation.
I'm not talking about translations. I'm talking about versions. Versions whereby some of them they omit and some things are added. Some being omitted and some being added unto.
Okay, that is why it requires great discernment. Because like for instance, if you brought me, of course you've heard of Jehovah's Witness. If you read through it, now that is when now you find those problems or those issues. But the rest are normally translations. Like,
But the next time I come, I will look for you.
yes,
We'll sit down and we'll see so many contradictions in this Bible. So many contradictions. But for now, let us call it a day.
it's okay. I really appreciate for that short discourse.
You are welcome.
Thank you.
Thank you. Ehe, umefika?
Yoeli
Yoeli 1:10 na ngapi? 18 nasemaje?
18 inasema hivi, Yoeli. Tena itakuwa siku ile.
14.
14 inasema
Unajua sioni vizuri.
makutano makubwa, makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la
Kuna point natafuta hapa. Yoeli 1, we ni ngapi unasoma?
Yoeli
Ngapi? We huoni, we naona nipoteza.
Saumu.
Saumu gani rafiki yangu? Saumu gani? Yoeli 1.
Yoeli 1.
Mpaka nashangaa kwani Biblia mpya hii? 1:14.
Inasema hivi, takaseni saumu, iteni makusanyiko la dini.
Soma vizuri.
Takaseni saumu,
Kwanza takaseni saumu. Saumu inatakiwa itakaswe. Sio unafunga huku mara unachanganya na mambo mengine ya ufisadi, ukora ukora, na labda unatukana, unasengenya, au wizi, maneno unatoa maneno machafu, lazima itakaswe. Sawa. Alafu baada ya kuitakasa hii saumu tufanye nini?
iteni kusanyiko la dini.
Iteni nini?
Kusanyiko la dini.
Kusanyiko la dini.
Si ndio unasikia watu wanaitwa kuswali kwenye mkusanyiko wa kusali. Lakini tatizo nyinyi hamkusanyiki, na mkikusanyika mnakusanyika sio kwa faida. Mnakusanyika kwa mambo mengine. Unajua kwa nini? Hawa ni Waislamu hawa wanaambiwa takaseni saumu, iteni kusanyiko la nini?
La dini.
La dini.
Wewe una dini? Wao mnakusanyika wapi?
Kwa kanisa.
Nyinyi wao mnafunga na kutakasa saumu?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu gani? Mungu anasikia kuwashwa. Wakorinto. Wakorinto kwanza 11
Ndio hiyo kwanza. Kwa hapa.
17 11:17.
Inasema, lakini katika kuagiza
Hapa tumpe asome mwenyewe.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Wapi? Ndio. Yaani kuna faraka. Ukisikia faraka kuna migawanyiko mingi sana huko kanisani. Naye nusu anasadiki. Paulo ndio, endelea.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Badala ya ile kusanyiko la dini kuwa na umoja na kutakasa saumu, huku watu wanakuwa na faraka, alafu kuna uzushi, sawa?
Kwenu.
Wapi? Ukisema kwetu utakuwa na kusudia labda msikitini, eh?
Kanisani.
Eh?
Kanisani.
Kwa hivyo kwetu ama kwenu?
Kanisani kwetu.
Kanisani.
Kanisani kwenu.
Waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi
Rudia kidogo hapo, kuna kitu umeruka. Zushi kwenu ili waliokubaliwa.
Zushi kwenu. Ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja
Utanguliza.
hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula.
Kwa hivyo nyinyi mnakusanyika kufanya nini kanisani? Sema tu.
Kutoa chakula
Ha?
chake katika kule kula kanisani.
Wapi huko? Kwa hivyo mkusanyiko wa kanisani sio wa kufunga, ni wa kufanya nini?
Wakukula.
Ni wa kukula. Anatamani kunitolea maandiko lakini sasa ndio hivyo. Sasa wewe ungependa ile saumu ya Waislamu ya kutakasa saumu au hii ya uzushi, faraka na mgawanyiko?
Hiyo uzushi. Hiyo uzushi.
Ungependa ipi?
Juu nimezoea hii
Umezoea nini? Mkusanyiko wa uzu?
wa kanisa.
Wa uzu?
Wa uzushi.
Wa faida ama wa hasara?
Hasara.
Na ukipata hasara siku ya mwisho utatupwa wapi?
Motoni.
Haya, sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu.
Wewe uko na swali? Mimi nilikuwa na swali jana.
Kuna mwingine amekuja eh? Njoo tusalimiane hapa. Tujuane. Naitwa Dawa Mashinani. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Benjamin.
Amani ya Mungu iwe nayo, iwe nawe.
Amina.
Amina. Amina, alafu ni msichana wa Kiislamu. Ukisikia Amina ni msichana wa Kiislamu.
Amina, Amina ni kusema na iwe hivyo.
Asante. Kwa jina unaitwa nani?
Benjamin Katuma Kilo.
Ni mtu wa wapi?
Kitui.
Kitui. Nata yu?
Meza.
Watindata.
Meza vi.
Enda ngotavye maundo maseo.
Dabia.
Sasa hapa tuko na Qur'ani, tuko na Biblia. Katika vitabu hivi viwili, unaamini ni kitabu kipi cha Mwenyezi Mungu?
Zote za Mwenyezi Mungu.
Asante. Una swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo?
Bana, sina swali.
Una swali? Na mimi niko na swali. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Waislamu najua sija interact nao sana.
Na huna swali?
Hapana, sina swali.
Kwa hivyo unaona tu, hutaki hata kujua ni watu aina gani.
Nataka kujua, lazima tujue kidini iko aje hivyo tu.
Sasa Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Dini pekee ambayo inakubalika kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? So unaona hata simu umeweka simu mfukoni, kuna simu aina nyingi. Kuna zingine ziko na network nzuri na zingine hazina, si ni kweli? Au zingine betri inasumbua, zingine ziko sawa.
Kwa hivyo.
Unaweza compare iPhone na katululu.
Hapana. Hapana.
Wewe ukipewa iPhone na katululu utachukua gani?
iPhone.
Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani sura ya 3 aya 85. Si unaona umepata swali. Kama una lingine pia ni tutakupatia hiyo ofa.
Sura Imran.
Aya 85. Huyo anaitwa Abdul Karim. Zamani alikuwa ni pastor, alikuwa ni mwimbaji na anapenda kuimba, lakini siku hizi ameacha. Lakini anajua kuimba sana. Hebu apatie moja ulikuwa unaipenda sana.
Ya Kigosho. Yenye nilikuwa naimba huko, lakini sasa si unajua hiyo mambo tuliacha. Moja ni taranagia ngatarania ngeciria ũhoro wa tũnyoni twa rĩera-inĩ tũtirĩ moko. Ngai ndũririkanagia ũrĩa ugĩte nĩũgeka, ũrathimaga mũndũ ihinda rĩake rĩakinya, ũgeka maũndũ ũgeka iũndũ andũ makoiga atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũririkane.
Sasa unasikia alikuwa ni mtu ha?
Sana nyingi sana.
Ha? Unasemaje?
Nilikuwa namuuliza kama alikuwa ame launch CD.
Mara kama 10 na kitu.
Oh.
Umewahi kumuona?
Hapana.
Umewahi kusikia hizo nyimbo zake?
Hapana.
Kuna wimbo wanajua sana hii ya mapenzi ya Korino.
Ati ya mapenzi.
Lakini hiyo maandiko unajua tulikuwa tumesoma huko kwa Biblia, kwa sababu kutunga nyimbo tulikuwa tunatoa maneno kwa hii kitabu.
Kwani hayo maneno ya mapenzi kwenye Biblia anasemaje?
Si ndio hivyo iko hivyo sasa hadi
Ulikuwa unaimbaje?
Ngiambĩrĩria ndutie na thĩ o haha tũmagũrũ-inĩ na ndekwo nyambatambate nginyoro o haha njoero tũmagũrũ tũtũ twaku mwari ũyũ wa mwene naikumbuka.
Ya, hiyo inatosha. Hiyo nimejua, hiyo itaharibu hiyo. Itaharibu saumu hiyo. Sasa hebu sikiliza Qur'ani inavyosema.
Yeah.
Maana Biblia hayo maneno ukiyataka moja kwa moja kwenye wimbo ulio bora 7:1.
Iko hapo sasa
Inasema siti msharifu, jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda, na inaendelea. Inasifu mwanamke kuanzia pale mpaka hapa. Inataja kimoja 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 kila kitu.
kila kitu.
Sasa ndo nimwambia wewe wachana hayo mambo, sije ukaharibu saumu.
Lakini na mimi wakati nilitengeneza ikiwa wimbo, na mimi nilitaja kila kitu. Iko hapo kila kitu.
Hiyo hatutaki hiyo. Hiyo hatutaki. Msomee Qur'ani na 5.
388 na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubalika kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe ulisema unataka nini? Maana kwenye kuna mkusanyiko tuliona pahali fulani, sio kwa faida bali kwa, na wewe ukasema umezoea nini?
Hasara. Nimezoea hiyo kulingana na vile tulikuta
Hiyo nini?
kanisa.
Hiyo hasara. Sasa umesikia rafiki yangu kwamba ukikuja kwa Mwenyezi Mungu na dini tofauti na Uislamu haitakubaliwa kwako. Na utapata nini?
Hasara.
Sawa.
19 inasemaje? Kwa nini sasa apate hasara? Enda aya 19.
19 ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni?
Uislamu.
Ni?
Uislamu.
Na wewe ni?
Ukristo.
Unaandika Unaandika Ukristo dini ya Mungu?
Dini ya Mungu.
Unaandika? Unaandika?
Si sahi.
Sio sahi. Ngoja niulize pastor. Unaandika Ukristo ni dini ya Mungu?
Ukristo, Christ said that we should be the church, not
Twende kwa utaratibu. Unaandiko si pale inasema, hebu kwanza 6:126 Qur'an. Hapa imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
kulingana na Quran.
kulingana na Qur'ani.
Inasemekana ni Uislamu.
Ni Uislamu. Asante.
600.
Hebu muongeze 6:126 hapa.
Na hii dini ya Uislamu
Tulia. Na hiki chama au hii dini
Dini kulingana na
kulingana na Qur'ani, kitabu chetu cha watu wote, cha watu wote, lakini ila Waislamu ni kitabu chao sababu wamekishika na kukifuata. Na hii dini ya
ya Islam.
asante sana,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio njia, this is the straight path of your Lord. Sawa?
But Jesus said, do not.
No, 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 no. According to the Quran, according to the Quran, dini iliyonyoka ni gani?
Okay. Oh, according to the Quran, yes. Kiislam.
Sasa mimi nataka unipe andiko. Give me one scripture in the Bible that says and Christianity, okay? Because here we are talking about two religions. We have Muslims, we have Christians. So we have Islam and Christianity. Do you have any verse, any scripture that says Christianity is the way of your Lord?
Christ did not teach us.
No, I'm not talking about Christ. I'm not talking about Moses.
Okay.
Neither am I talking about Abraham.
We have not been called to a religion.
Sorry?
We have not been called to a religion.
So Christianity is not there.
It is not written as Christianity.
It is not written. But in the scriptures we have which religion written?
In the Quran, not in the Bible.
Yes, yes.
Islam.
Islam.
Yes.
And Islam means
You may
submission to the will of God.
okay.
That's the meaning of Islam. Al-Istislam. Al-Istislam lillahi bitawhidi. Yani it is a total submission to the will of God in oneness. Okay? You believe that God is one, the Almighty God, not just another God, because you can make up your own sculpture, I don't know, an idol, or a statue or something, and you say, this is my God. It is one, but it is not, it's not the true God, okay?
It's not the
Kwa sababu uzima wa milele ndio huwa kujua Mungu wa pekee na
truth. Na I am the truth, the way and the life itaenda wapi?
the truth, the way and the life does not mean I am God.
Si Yesu ndiye alisema? Yeah.
Does not mean so.
But no one goes unto the Father through except through
Yes, my way. Because, yes, which way?
Christ's way.
The way of Islam. Because he used to teach the way of Islam according to the book of Mark, chapter 12, verse 14. Read for him. 12:14, sikiliza. Tuendelee kufanya kazi, eh? Lakini najua ni tamu. Haya, namaliza ile andiko la mwisho hili.
Hapo mwalimu Marko
Marko 12:14.
12:14
Na mimi najua inaanza pale chini.
nasema hivi: hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Mwalimu, wewe u mtu wa kweli. Mwalimu ni nani?
Wanasema Christ, eh?
Jesus, okay? Right?
Okay, yes. Master, hapo ameandika master, we know that
wala ujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Kwa hivyo Yesu anaposema mimi ndimi kweli, hii kweli ni kufundisha njia ya nani?
ya Mungu. Of course he led to God.
Ha?
Of course he even hata yeye akiwa the way, bado alisubmit to God, to the Father.
Good. Na kusubmit ndio inaitwa kusilimu. Ndio inaitwa submission, ndio Islam.
Obedience, okay.
Obedience to the will of God, the only true God. Good.
Okay.
Kwa hivyo Yesu kwa sababu alisubmit, kwa lugha nyingine, kwa mfano tunaongea Kiarabu, atakuwa mtu wa dini gani?
Atakuwa Muislamu kweli?
Huo ndio kweli. Huo ndio kweli. Mambo vipi? Oka oka tukaidhanie. Oka hanini? Njoo tusalimiane kidogo. Njoo tusalimiane tujuane. Usipite watu hivyo, mtu salimia watu. Si ndio eh? Hata kama sisi ni wachoma makaa unasalimia tu, gasi huisha. Au sio?
Sio.
Mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Charles.
Charles. Mimi ni Muislamu naitwa Ramadhani. Na wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Wewe ni mtu wa wapi?
Hapa tu mbele karibu Magajo.
Hapa hapa tu.
Eh.
Umewahi kuingia msikitini?
Ah.
Kwa nini?
Mi hutembea tu karibu.
Unapita tu hivi unachungulia ukipita.
Eh.
Ni kwa sababu je kukaribishwa au kwa sababu unafikiria kuna nini ndani?
Sijawahi karibishwa. Eh.
Na mimi nakukaribisha siku ya leo.
Asante.
Utakaribia.
Eh, lakini kwa saa hii naenda kazi, labda siku ingine. Eh.
Ati umesema Charles. Okay. Tunakukaribisha sana hapa msikitini.
Sawa.
Kwenye hili jengo kuna shule hapo ndani.
Eh. Eh.
Ukipenda kuuliza chochote kuhusu Uislamu, unataka kujua kwa nini msikiti unakaa hivi, kwa nini hivi, kwa nini mnafanya hivi, unaingia pale ndani, unauliza maswali.
Eh.
Haulipishwi. Maana watu wengi wakisikia ni shule wanafikiri kulipa school fees. Free of charge. Uingie ndani, uulize maswali, ujibiwe, alafu utoke polepole uende nyumbani. Sawa?
Sawa.
Ukisikia unataka kuja kulala hapa, ufundishwe dini, uje uongee na imamu ama na ustadhi, ujiandikishe, ukae hapo, usome.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Asante sana, karibu. Uko na swali ungependa kuuliza?
Hapana.
Lakini nitatembea siku moja kujua zaidi.
Hata usitembee moja, tembea nyingi.
Sawa, karibu kwetu ni karibu tu.
Asante, ni karibu tu. Asante sana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa usikilizaji wenu na vile vile kwa kazi njema ambayo mmeweza kufanya hapa msikitini. Sio vyema, hatuoni kama ni sawa sisi tuwape kazi, mje mfanye kazi, tuwapatie tu mihela tu muondoke na mihela bila kuondoka na faida ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Au sio? Pesa huisha, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yanabaki milele na milele. Amina. Kwa hivyo asanteni sana. Mpendwa mtazamaji, ilikuwa ni kuchangamshana kidogo katika hali ya kupeana dawa. Ni kusemezana polepole, kazi inaendelea tu, na kama mtu ako na swali anauliza swali, kama hana ndio hivyo, tunasemezana kwa upole, kwa utaratibu. Lengo na madhumuni ni sisi watu waelewe kila ambacho tunachokiamini, yaani imani ya Kiislamu, wamjue Mwenyezi Mungu ni nani, anahitaji nini ama anataka nini. Maana Mwenyezi Mungu si mhitajia wa yeyote, yeye ndiye tajiri wa mambo yote. Sisi ndio tunahitajia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye ni kutaka, anataka sisi tumwabudu, kwa sababu hilo ndilo lengo la kuumbwa sisi wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka tumwabudu kwa kumpwekeshe ama kwa kumpa sifa zake ambazo anastahili. Vile vile wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, kwa sababu ni mtume wao, lakini maskini hawamjui. Na ukisikia kama yule Wafula pale anasema anamwabudu Yesu, na Yesu mwenyewe anamwabudu Mungu. Sasa waabudu Yesu, Yesu abudu Mungu, wote wamwabudu Mungu lini? Kwa hivyo watakaoingia peponi ni wale watakaokuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyosema Yesu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
ظلم الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجري الغموم.
فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال الشكوك.
أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام،
وأضنت بأرجاء قلبي السموم،
وهاجت شجوني وعم الظلام، بأرجاء قلبي السموم.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم